Moyo wangu waona kiu kama ayala tamanivyo maji ya mto. Dari moyo wangu waona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, moyo wangu waona kiu, natamani maji kutoka kwako yoe. Baba, moyo wangu waona kiu, natamani maji kutoka kwako. Maji ya baraka ya uzima, yatokayo kwako. Nipe maji, nipe maji, maji ya uzima, yeah. Nipe maji, nipe maji ya uzima, yeah. Oh, maji ya uzima. Nakumbuka nyakati zile ulimwambia mama yule anywe maji kwako, kwako, nami nimekuja na yule kutaka maji kwako, niwaambie na wale na wale. Nakumbuka nyakati zile ulimwambia mama yule anywe maji kwako, kwako, nami nimekuja na yule kutaka maji kwako, niwaambie na wale na wale. Kwako kuna maji ya uzima, ya uzima, yabadilishayo historia kuifanya kuwa mpya. Hey, yeah, yeah. Maji ya uzima, maji ya uzima yanayoniweka huru mbali na dhambi. Eh, Baba, Baba, eh, ah. Nipe maji, nipe maji, maji, yeah. Nipe maji, nipe maji, maji ya uzima, yatokayo kwako. Maji, maji ya uzima yanayotoka kwako.
This is the sound of Goldie.
Sasa twende tukaangalie mfano wa watu ambao waliweza kumsikiliza Mungu wakatulia, na Bwana akawaweka kuwa salama, akawatokea siku moja. Tutaangalia katika kitabu cha Luka, tutapata mfano wa mtu mmoja anaitwa Zekaria. Zakaria alikuwa kuhani. Sasa tutasoma habari zake Luka sura ya kwanza, tutaanza mstari wa 8 hadi mstari wa 20, nitakomea pale. Biblia inasema hivi: Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Huyu ni Zekaria. Zakaria ambaye ni kuhani, mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa katika changamoto. Changamoto yake alikuwa anamtumikia Mungu, lakini hana uzao, hana watoto. Na aliendelea hivyo na utumishi hadi amekuwa mzee akiwa hana uzao. Bado ameendelea kutulia katika madhabahu ya kweli ya Mungu aliye hai. Akawa anaendelea kufanya huduma. Sasa kabla tujaendelea, ngoja kwanza nikupe tafsiri za baadhi ya majina ili uelewe huko mbele nitakapokuwa naendelea na mahubiri haya. Neno Zakaria, kimsoma Zakaria, Zakaria maana yake Bwana anakumbuka. Ndio maana ya jina Zakaria, maana yake Bwana anakumbuka. Kwenye sura hii ya kwanza kuna mtu anatajwa anaitwa Teofilo. Teofilo maana yake ni rafiki wa Mungu au aliyependwa na Mungu. Ndio maana ya jina neno Teofilo. Na huyu inasemekana huenda alikuwa na cheo cha heshima, alikuwa kama ni mheshimiwa katika dola ya Rumi, na huenda alikuwa ni mcha Mungu kwa maana ya hilo jina. Taarifa zake hazipo za kutosha, ila tu kwa maana ya jina huenda alikuwa ni mcha Mungu, maana hakuna ubaya unaotajwa hapa katika Biblia kuhusu Teofilo. Na ukiangalia huyu Zakaria ambaye tunamsoma leo, Zakaria alikuwa ni kuhani wa kikundi. Mfalme Daudi alitengeneza makundi ambayo yaliitwa magenge 24. Kwa hiyo walikuwa wameweka yale magenge 24. Hizo habari unaweza ukazipata katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 24 mstari wa 10. Utakikuta hicho kikundi cha Abia. Kwa hiyo yale magenge 24 yalikuwa yanatumika ndani ya mwaka. Kwa hiyo kuna magenge mengine yalikuwa hayawezi kupata kabisa nafasi ya kwenda kutumika madhabahuni. Pia unamsoma hapa katika sura hii ya kwanza kuna mke wa Zakaria anaitwa Elisabeti. Elisabeti maana yake kiapo cha Mungu. Huyu pia alitokana na ukoo wa ukuhani, ukuhani ule wa Haruni. Kwa hiyo hawa watu walioana wote walikuwa wametoka kwenye nyumba zile za kumcha Mungu. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamfahamu Mungu, walikuwa wamefundishwa habari za Mungu. Maana mwanaume aliingia katika ukuhani na mwanamke pia alikuwa anatoka kwenye ukoo wa Haruni. Utamkuta mtu hapa anaitwa Yohana ambaye ametajwa kabla hapa hajazaliwa. Alikuwa ametajwa na malaika kwamba jina lake utamuita Yohana huyo mtoto. Huyo Yohana maana yake ni upendeleo au neema ya Yehova. Kwa malaika alikuwa ameleta habari ya neema kwamba haya ni majira ya neema. Watu walitakiwa kujua kutoka kwenye ile tafsiri ya neema kwa maana ya jina Yohana. Sikia nikwambie habari hizi. Mungu anakufahamu, anajua utumishi wako. Anajua namna ambavyo wewe ni mwaminifu, unatumika katika madhabahu yake. Anafahamu pia uko na hitaji la muda mrefu linaitwa dua. Mungu anajua unatamani siku moja upate mtoto, uweze kupakata mtoto. Hii ilikuwa ni changamoto ambayo ilimkuta ndugu yetu Zakaria. Akakutana na hii changamoto ya kukaa bila uzao. Lakini ashukuriwe Mungu mkuu sana, kwa sababu Zakaria alikuwa anatumika katika madhabahu ya kweli. Ukiwa unamtumikia Mungu wa kweli katika madhabahu ya kweli, kwa majira ya kweli ya Mungu wa kweli, utapokea majibu ya kweli. Sikia nikwambie, ukiwa unatumika katika madhabahu ya kweli kwa Mungu wa kweli, Kwa majira ya kweli ya Mungu wa kweli utapokea majibu ya kweli. Majibu ya Mungu wetu huwa ni ya furaha na amani. Biblia inasema kwamba siku moja wakati imefika zamu yake ya kutumika, akawa anaendelea kutumika huyu Zakaria, huyu ambaye jina lake linasema Bwana anakumbuka. Wakati anaendelea kutumika, moyoni mwake akijua tafsiri ya jina lake, Bwana anakumbuka. Wakati anajiona hana mtoto, lakini tafsiri ya jina lake inamwambia kwamba Bwana anakumbuka. Anakumbuka kwamba ni ahadi yake kwamba atakupa uzao. Bwana anakumbuka. Wewe endelea kutumika katika madhabahu ya kweli. Bwana anakumbuka. Bwana anajua kwamba una uhitaji. Bwana anajua kwamba hauna mtoto. Bwana anajua kwamba hauna sifa, unapelea. Bwana anakumbuka. Likamate hili mtumishi mwenzangu, ya kwamba Bwana anakumbuka. Ahadi zake hawezi kusahau. Bwana ni mwaminifu katika ahadi zake. Yeye yupo, yeye alikuwepo, yeye ataendelea kuwepo. Hawa wengine unaowasikia wanavuma wanapita tu, lakini Mungu wetu wa kweli yeye anakumbuka. Yeye hawezi kukusahau hata mara moja. Anaufahamu utumishi wako, anafahamu kwamba wewe ni mwaminifu mbele zake, anafahamu kwamba wewe ni mnyenyekevu mbele zake. Pale pale ulipo, muujiza wako utakukuta pale pale ulipo. Wakati Zekaria anaendelea na huduma pale pale alipokuwa madhabahuni, muujiza wake ulimkuta pale pale katika madhabahu aliyokuwa anafukizia uvumba. Siku moja ambayo Zakaria hakutarajia, Bwana akashusha malaika wake, malaika mkubwa mleta habari, anaitwa Gabrieli, asimamaye mbele za Mungu. Maandiko yanasema kwamba Gabrieli akashuka akasimama upande wa kuume wa madhabahu, akasimama upande wa kulia wa madhabahu, akasema na yule mtumishi wa Mungu Zakaria, akamwambia usiogope, maana zamani zile malaika akikutokea namna ile, inawezekana kuna jambo umekosea, ndio unaishia huko huko, watavuta kamba, wataona huyu mtu ameshamalizwa na Mungu huko huko ndani. Kwa hiyo akawa na hofu, akajua leo nimekosea, kuna jambo hapa ninashughulikiwa. Kumbe malaika ameleta habari njema. Malaika ameleta habari njema. Ninazo habari njema kwako usiku wa leo. Ninazo habari njema kwako wakati huu. Ninazo habari njema kwako mtazamaji. Ninazo habari njema kwako msikilizaji, ya kwamba Mungu wetu anakumbuka, ya kwamba Mungu wetu anakufahamu, anajua kwamba unamhitaji aingilie kati katika ndoa yako, unamhitaji aingilie kati katika kazi yako, unamhitaji aingilie kati katika biashara yako. Mungu wetu anakumbuka. Bwana akutokee usiku wa leo. Bwana akutokee siku hii ya leo. Bwana anyoshe mkono wake juu ya nyumba yako. Bwana anyoshe mkono wake juu ya maisha yako. Yesu aseme neno jema kwako katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akasema naye akamwambia, nimekuletea habari njema, mkeo Elisabeti. Malaika alijua jina la mke wa Zakaria ya kwamba ni Elisabeti. Sikia mama unayenisikiliza, hiyo ndoa ni ya kwako, hiyo ndoa ni ya kwako. Mungu anakutambua wewe. Elisabeti akiwa nyumbani hajui kinachoendelea huko madhabahuni, kumbe mume wake anaambiwa mkeo Elisabeti. Kumbe mbingu zinatambua mume wako ni yupi na mke wako ni yupi. Wewe unatambulika. Hata kama mmepishana, msifike wakati wa kusema tunaachana. Sikia, Biblia inatufundisha kutulia. Ukiona mmepishana, kuwa na wakati wa kutulia. Ukitulia mbele za Mungu utakumbushwa mahali ambapo umekosea, utapewa mbinu ili amani irejee katika ndoa. Wewe unatambulika, wewe mama unatambulika mbinguni. Wewe ndio mke wa huyo baba, wewe ndio mke wa huyo mchungaji. Hata kama kuna wezi wamejitokeza, wamemchukua, natangaza habari njema kwako. Bwana aliyewarejeshea wengine ambao niliomba nao wiki iliyopita, Bwana atamrejesha na wakwako, wala usikate tamaa. Bwana anafahamu huyo mwanaume ndio mume wako, ndoa yako inatambulika, hakuna sababu ya kuachana. Naongea na nyinyi ambao mnazozana, mnataka kuweka vikao vya kuachana. Mungu hapendi kuachana, mrudi tena mkae mezani. Mungu anapenda muendelee pamoja. Mungu anamfahamu kila mmoja wenu. Ndoa yenu inatambulika mbele za Mungu. Mpatane.
Muendelee kwa amani. Hiyo changamoto Bwana anaweza kuitatua. Natangaza habari njema kwako mtumishi mwenzangu, hata kama unatumika kijijini, umepitia changamoto nyingi, unaona kama vile kiongozi wako amekutupa. Huyo ni mwanadamu tu, lakini Mungu wetu tunayemhubiri yeye anakumbuka. Anakumbuka wewe ni mtumishi wake, anakumbuka alikutuma uende kufanya kazi huko. Endelea na huduma huko huko uliko, muujiza wako utakukuta huko huko uliko. Endelea katika madhabahu unayotumika, muujiza wako utakukuta huko huko uliko. Mungu wetu anakumbuka, yeye hasahau, ni mwaminifu sana katika ahadi zake. Ikamate hii ya kwamba Mungu wetu anakumbuka. Siku moja Zakaria akakumbukwa. Alipokumbukwa akaletewa habari njema, akaambiwa na kuletea habari njema, mkeo Elisabeti atashika ujauzito, atakuzalia mtoto mwanamume, na huyo mtoto alipewa jina kutoka mbinguni. Kwa nini alipewa jina kutoka mbinguni? Kwa sababu Bwana alitaka kutangaza huu ni wakati gani, huu ni wakati gani. Akamwambia utamuita jina lake Yohana. Ukiangalia tafsiri ya Yohana, maana yake neema ya Yehova. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatangaza neema ya Yehova. Waache waseme unachelewa kuzaa, lakini kile ambacho kitatoka kwa mkono wa Mungu, hicho kitakuwa kwa tangazo la Mungu mwenyewe. Waache waseme kwamba anachelewa kuolewa, lakini natangaza usiku wa leo, natangaza majira haya ya kwamba Bwana anakuandalia kishindo. Bwana anakuandalia tangazo lenye kishindo. Akasema malaika wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Maana yake Bwana alitangaza kuzaliwa kwa Yohana kutakuwa kwa kishindo. Wewe ambaye unaonekana umechelewa, endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu wako, endelea kutulia mbele za Mungu. Bwana atakukumbuka, Bwana atakukumbuka, nawe utapewa kishindo cha ajabu kwa Bwana. Mungu atakutangaza yeye mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ambaye ni tasa, Bwana akukumbuke usiku wa leo. Hiyo ni changamoto unapitia. Jifunze kutulia mbele za Bwana. Mwamini Yesu Kristo usiku wa leo. Yeye ana uwezo wa kukusaidia. Namtangaza Mungu ambaye anaweza kuponya. Namtangaza Mungu ambaye anafungua matumbo yasiyozaa nayo yanapata kuzaa. Ni kwa neno lake tu unapata kuzaa. Ni kwa jina la Yesu Kristo unapata uzao. Natangaza uweza wa Bwana upo hapo ulipo. Yeye ana uwezo wa kukufungua tumbo lako lisilozaa lipate kuzaa. Bwana akukumbuke jioni ya leo. Bwana akukumbuke usiku huu. Bwana akukumbuke siku ya leo, tumbo lako lipate kuzaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na achilia uweza wa kimungu juu yako. Bwana akufungue. Yeye ambaye alimtokea Zakaria katika madhabahu akamtuma malaika, Mungu wetu akutokee hapo ulipo. Mungu wetu akutokee katika huduma yako na uone mkono wake kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu aliye hai. Endelea kufanya kazi ya Bwana. Muujiza wako unakuja hapo hapo ulipo. Kama unatumika mahali ambapo ni pagumu, endelea kutumika, maana ni Bwana amekupeleka hapo. Muujiza wako unakuja hapo ulipo. Jifunze kutulia mbele za Bwana, wala usikate tamaa, wala usishawishike na spidi za wengine. Wewe tulia mbele za Bwana. Yeye anisikilizaye atakaa salama, naye wala atakuwa katika hali ya kutulia, hataogopa mabaya. Yeye anisikilizaye, msikilize Mungu katika hali unayoipitia, utatulia mbele zake. Endelea na maombi, lia mbele za Mungu, maana utakuwa salama mbele zake. Endelea na maombi, lia mbele za Mungu. Bwana wetu anakumbuka ahadi zake, yeye atakusaidia. Wewe ambaye hujamwamini Yesu, na kukaribisha katika madhabahu ya kweli, umwamini Mungu wa kweli. Mungu wetu anakumbuka, huwa anatutokea sisi walokole. Mungu wetu atakutokea na wewe. Mungu wetu aliwatokea wengine, anaweza kukutokea na wewe. Kabidhi maisha yako katika madhabahu ya kweli. Ukikabidhi maisha yako kwenye madhabahu za kuzimu, ndio mauti zinazowaandama, ndio magonjwa yanayowaandama, ndio vituko Tokea kwenye nyumba zenu, kwa sababu mmekabidhi maisha yenu kwa madhabahu ambazo ni za kuzimu. Nimemleta Yesu Kristo aliye hai, yeye ambaye jicho lake linaona pande zote. Bwana anakumbuka, ana uwezo wa kukusaidia. Bwana anakumbuka, ana uwezo wa kusamehe dhambi. Amemtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Huu ni wakati wa neema, ndio maana akasema jina lake utamwita Yohana, maana yake neema ya Yehova. Ninatangaza neema ya Bwana usiku wa leo, ni neema ya Bwana. Siku ya leo ni neema ya Bwana. Kubali kuipokea neema ya Bwana, kubali kuipokea neema ya Bwana. Neema ya Bwana iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kubali kuipokea neema ya Bwana. Mwamini Yesu Kristo. Leo ni wakati wako, achana na dhambi. Mwamini Yesu Kristo ambaye ni Mungu wa karibu. Kubali kuipokea neema hii. Hii ni neema ya kweli inayoweza kukusaidia. Maisha ya dhambi hayana faida, lakini maisha kwa Yesu yana faida. Maisha kwa Yesu yana faida. Ndio maana Zakaria alipata faida, akapata mtoto ambaye ni mtumishi wa Mungu. Wewe unamkataa Yesu, lakini unazaa watoto ambao ni wasumbufu. Tunatangaza neema usiku wa leo. Mwamini Yesu Kristo akusaidie. Mwamini Yesu Kristo akuponye katika jina la Yesu. Naachilia neema juu yako, naachilia neema katika nyumba yako, naachilia neema katika familia yako, naachilia neema katika biashara yako. Wiki hii ikawe wiki ya pekee, upokee neema ya Bwana. Wana utumishi wako, upokee neema ya Bwana kwenye huduma yako, pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana anakumbuka. Barikiwe sana msikilizaji na mtazamaji, nakukaribisha wakati huu. Kama unahitaji kumwamini Yesu, useme nami maneno haya. Sema: E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana, ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti. Nifanye niwe mwana wako, nikupendeze wewe, katika jina la Yesu. E Mungu Baba, weka makao ndani mwangu katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mimi sasa ni mwana wako. Wewe ambaye una changamoto, weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ameliamini jina la pekee la mwana wako. Naomba Bwana umpokee, umtie nguvu, umsaidie kusonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Baba, nalinua jina lako. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ana changamoto ya uzazi, ambaye ana changamoto kwenye huduma, kwenye maisha yake. Bwana, naomba neema yako iachiliwe. Umetangaza ni wakati wa neema. Bwana, naomba onekana, jidhihirishe, ponya tumbo lake, ponya viungo vyake kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia uzima katika viungo vyake vya uzazi, naachilia uzima katika huduma yake katika jina la Yesu Kristo. Maguvu yote ya giza yaondoke, mapepo majini toka, achia kabisa kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu. Kuzimu huna nafasi na mtu huyu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Barikiwe sana. Unaweza kuchukua namba zangu za simu 0753 240 405, 0753 240 405. Namba nyingine 0620 133 511, 0620 133 511. Bwana akubariki sana, karibu sana. Naitwa Mwinjilisti Sanga, ndipo hapa Mbeya mjini, kanisa la FPCT nyuma ya ofisi za RPC pale Kadege. Ubarikiwe sana na Bwana. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana mwinjilisti kwa somo zuri ambalo umeweza kutufundisha usiku huu, nasi tunashukuru na tunakukaribisha katika siku nyingine. Tunakupenda. Wasikilizaji wanatamani kuzidi kufahamu mambo mengi kwenye kipindi kizuri cha Uzima katika Neno.
Amina.
Amina, na tukutakie safari njema, Bwana kutangulie.
Amen.
Amen. Msikilizaji, hivyo.